Majamaa, mimi naomba ni blunder. Kama seneta anaroundiwa anapigwa hivyo wo. Wewe unafikiria mwananchi wa kawaida itakuwaje? Alafu mjue bado mambo haijaanza. Kampeni itakuwa 2027. Mapolitician hao ndio wameempower watu hao magoon. Wewe unafikiria next day itakuwaje? Next day kichapo itawaka mjamaa, magoon utakuwa unapiga watu kitu iko. Itafika mahali pia magoon wanaweza wakalemea pia gava. Gava inafaa ianze kudeal na watu mapema. Juu ni blunder. Senator anapigwa mchana, mchana. Ah, blunder.
Kama kuna kazi nimeona very shameful in this country ni kukuwa government bloggers. Because even as an entire country ina condemn the attack on Vihiga Senator Godfrey Osotsi, hawa wako busy wakijaribu kuspin hii story. Wanajaribu kusema ati alipigwa juu ya mwanamke. And I'm like, what exactly are you trying to spin here? Why are you trying to spin it? Like, what is your interest in this particular story? Like, make it make sense. Politicians from all political divides with different ideologies and everything else are condemning this thing. Lakini unaona government bloggers wako hapo wako busy wakisema wewe ilikuwa juu ya mwanamke. Like, yani, hii inakuanga imeenda wapi?
Yeah, so guys, mi nataka niseme poleni sana kwa mheshimiwa Osotsi. I'll come to see you in the hospital. Kwa yale ambayo ilifanyika, nataka kusema pole, pole sana mheshimiwa. Mimi mheshimiwa, nataka tu nikuambie kwamba niliwaambia, kaambia wewe na mheshimiwa, wewe na mheshimiwa na wewe na Sifuna mtoke ODM, mtapigwa, mtapigwa. Wewe unaona mimi nilipigwa? Mtapigwa. So nataka kuwaomba msikatalie chama ya wenyewe. Mara hiyo watakubali. Mnakumbuka chama ya Ford ilitoka ikaenda na chama ya Ford ilitoka ikaenda na Jaramogi akawaacha ikaenda. So saa hii ODM wako macho, hamwezi kimbia na hiyo chama. So nataka kuwaomba mheshimiwa, ukishapona waambie utakaa tu kwa mambo ya ODM, mwachane naye, mjipange, mjipange, eh? Build your own houses. Eh? Ambia hata kina Sifuna, mubuild their own houses. Wanasema anatembea na spirit of Raila. Raila yeye ali resign from being a member of parliament. Akaresign kutoka kwa member of parliament Lang'ata, wakati aliona kwamba chama cha sijui ilikuwa ni chama gani, akaenda akatafuta new mandate from the people na akachaguliwa na chama cha DP ama sijui ni gani pale cha Tinga. Sasa nyinyi mwache kusumbua watu ODM, mwachie watu ODM, mwachane na hiyo chama ya ODM. Umesikia? Mwache chama cha ODM, muende mwanze kujijenga huko, sio kupigia kiatu kelele. Oh, nini? Lakini mheshimiwa, pole, we are asking that immediate investigation and whoever touched on mimi wangu niliwasamea. Mimi yangu, mimi mtu ukinipigia mimi nakuachianga Mwenyezi Mungu. Eh? Khaborekhetsi. Khaborekhetsi. Sasa mimi niliwaachia. So mimi niliwasamea. Lakini hapa wewe, we must want to ask the necessary action to be taken against those who beat you. Si ndio? Na mambo ya Sifuna kukimbia kwenda kuchukua ati, oh, anaenda mambo ya kotini. Kama yeye ni mwanaume, aachane na mambo ya ODM. Aende atafute kuwa SG wa Linda Mwananchi. Eh? Mkuje pia mnyang'anywe makomiti kama mimi pia nilinyang'anywa makomiti na ODM. Na niliwaambia mwachane na hiyo chama. Nyinyi ni lease wenye hawana, wewe na Sifuna. Nyinyi ni wale ambao tenants ambao hawana lease. Orengo na Babu hao ndio landlord wa ODM, hawezi fukuzwa. Shauri yenu.
Kisumu Central.
Hello. Naona ile breaking news ndiyo tumepata saa hii. Osotsi Alipigwa hapo Kisumu na goons. Na last month but one ndiye former MP Central Fred Outa alisema so long as mtu ana support Linda Wananchi, kiongozi ana support Linda Wananchi, atakanyaga Kisumu, atapigwa, atapelekwa binguni. Na leo Osotsi amepigwa hapo hapo Kisumu tu ndio Osotsi amepigwa. It means DCI lazima wafanye uchunguzi, wafanye investigation kwa ile kitu Fred Outa alifanya. Na Fred Outa ndiye alisema tu hiyo kitu. Alisema as long as mtu kama atakanyaga Kisumu atapelekwa binguni. Sasa leo walikuwa wanataka kupeleka nani binguni? Osotsi. Osotsi amefanya nini? Alafu wanakuja na ujinga kwa hali ya juu na matako zingine, ati Osotsi amepatwa na msichana gani? Msichana gani? Alafu naenda Fred Outa, hii ni kazi yako. Hii ni kazi yako because wewe ndiye ulisema kitu kama hii. Wewe ndiye ulisema kitu kama hii mchana kwa mkutano ya Linda Ground. Ukasema so long as mtu atakanyaga Kisumu, uta make sure huyo mtu amepelekwa binguni. Na leo Osotsi amepigwa. Na tuna demand, tunataka tujue Osotsi alifanya nini na kwani Kisumu imewekewa tu watu wa Linda Ground peke yake ndio wanafaa wakuje huko? Bwana, Kisumu is part of Kenya. Lazima kila mtu akuje hapo. Na tutakuja hapo sisi kama watu wa Linda Wananchi, tutakuja. Last rally ni Kisumu, hakuna mahali ingine. Ni Kisumu tena Kisumu town mambo leo. Huyo Fred Outa, huyo Fred Outa, huyo matako we. Wewe ndio ulisema mtu akikanyaga Kisumu utafanyia nini? Utapeleka mbinguni. Sasa Osotsi amepigwa. Osotsi alifanya nini? Eh? Sasa it means hata Jaluo hawezi kanyaga Western. Sasa Oburu enda Western. Gladys Wanga just go to Western. Because sasa this is bad politics. Raila alikuwa anapenda Waluhya. Na Waluhya ni watu wamesimama na sisi for the last 20 years, wakasimama na sisi. Na Waluhya walikuwa wanapiga Raila kura kuliko hata Wajaluo hasa hii sasa hii. Wanadanganywa na Ruto. Sasa unataka kuua Osotsi. Fred Outa.
And I want to tell Raymond Omollo, me, I don't like calling people's name. But now it has been concretized and known as a fact. There's a gentleman known as Boyo Akoth from Seme, who is used in mobilizing thugs and attacking individuals who are known or characterized as not being politically correct. And this boy Akoth actually was at that building around Java House, and as soon as he saw Osotsi, he called the boys to come and attack Osotsi. We can't have it like this. Even in Moi's time, where we thought we had the worst, nothing happened like that. And Kisumu is a town for freedom. People have fought for freedom from this town. It's a holy city for fighters. Kisumu is like our home city. It's our Jerusalem where people come to talk about freedom and fight for freedom. Now it's become a gangster town where people cannot feel unsafe. It's very bad. The other time when we were here at the airport, international airport, and you have 500 young people armed, waiting for particular individuals to try and get out of the airport. It is giving Kisumu a very, very bad name. And this is not the way to.
Senator Godfrey Osotsi was attacked today in Kisumu at Java. And I say Java because there are definitely CCTV cameras in Java, so we expect a full report on who attacked him. He had to be airlifted all the way to Nairobi. The attacks on leaders of the opposition, and especially from Linda Mwananchi, have been very constant, but now they seem to be worsening. In a country where democracy and rule of law should be adhered to, and especially to rights, rights over divergent views, is very critical because we are nearing a very intense political season. Na kenye tunasema ni hii, bado tutaendelea kuongelesha wananchi na kuwalinda. Uoga hamutatuuzia. We're wishing Senator Godfrey, our deputy party leader of Linda Mwananchi, a very quick recovery.
We will continue calling out this regime and their attacks on leaders of the opposition. Na uoga hamutatuuzia.
Nihakikishie taifa kwamba tumempokea ndugu yetu Osotsi hapa Nairobi. Ameumizwa vibaya katika shambulizi hilo ambalo kila Mkenya ameshuhudia, kwa sababu zile video za kamera za CCTV sasa ziko katika mitandao yote ya kijamii. Kila mtu ameona kitu ambacho kilifanyika pale. Tunataka tuwashukuru wale ambao wanasimamia shughuli za bunge, yule clerk wa Senate Mheshimiwa Jeremiah Nyegenye, baada ya sisi kumpigia simu kumwambia kwamba mwenzetu alikuwa amepata janga hili, alienda kwa haraka sana kutafuta jinsi ambavyo tunaweza kumleta Nairobi, na tunataka kuhakikishia familia, marafiki, wakazi wa Vihiga kwamba kwa sasa Senator Osotsi anapokea huduma za matibabu na tunatumaini na tunaomba kwamba atakuwa sawa sawa. Jambo la pili, kama jinsi ambavyo wenzangu wamezungumza hapa, ni kukemea vikali jambo ambalo limefanyika katika mji wa Kisumu leo hii. Sisi kama viongozi wa Linda Mwananchi tulikuwa tumetoa tahadhari pale nyuma kwamba kuna magenge ya watu ambao wanatumiwa na wanasiasa na watu wengine ambao ni wakuu katika serikali, haswa katika ile wizara ya mambo ya ndani, ambao wanatumia vijana wetu vibaya, kwa sababu mnapotizama zile kanda za video hakuna jambo lolote baya ambalo Osotsi alikuwa anafanya. Alikuwa ameketi kwenye mkahawa na mkahawa huo hakuna kiongozi hapa, haswa sisi ambao tunaondokea magharibi. Kila mtu ambaye anatumia uwanja wa ndege wa Kisumu amewahi kukunywa chai katika mkahawa huo. Hakuna kitu kibaya ambacho Osotsi alikuwa anafanya, na nataka nihakikishie taifa kwa sababu tumeona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta tuhuma ambazo hazina msingi wowote. Yule mtu ambaye alikuwa amekaa na Osotsi ni mfanyikazi wa ofisi ya Osotsi. Tunawajua hao wafanyikazi wote, tunafanya nao kwenye bunge la Senate. Walikuwa wanazungumza kuhusiana na mipango yake kama seneta, kwa sababu kila mtu anajua Mheshimiwa Osotsi anagombea ugavana kule Vihiga, na ukiona hizi narratives ambazo zinasukwa kwa sasa, mnakumbuka wakati ambapo Mheshimiwa Ong'ondo Were alipouawa kulikuwa na similar attempts, na tunajua wao mabloggers, tunajua mahali wanatoka, tunajua ni nani anawasponsor kujaribu kudivert attention na kupotosha wananchi kuhusu ni kipi kilichotendeka pale. Kila mtu ambaye ana macho na atazame video hilo aone kwamba Osotsi hakuwa na shida na mtu, amekuja akafumaniwa pale na genge la watu, na ni jambo la kutamausha sana, kwa sababu mji wa Kisumu ni nyumbani. Hawa wote hapa watawaambia mji wa Kisumu ni nyumbani. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, Kisumu ni nyumbani bana. Hakuna mtu ambaye anaweza kutufurusha mji wa Kisumu ama kututisha kwamba tusije mji wa Kisumu. Na jinsi ambavyo wenzangu wamesema hapa, tofauti za kisiasa haziwezi kufika kiwango ambacho eti sasa tunatakiana mabaya ama tunataka kumalizana. Ukiniuliza mimi kama seneta wa Nairobi, Mheshimiwa Mawathe yuko hapa, hata kwa constituency ya Mawathe peke yake ziko Java zaidi ya tano. Unanielewa? Sehemu ambazo mnaweza kwenda mkunywe chai pale. Hakuna siku Mawathe atatuma magenge ya majambazi ati kuvamia mtu ambaye hawasikizani na yeye ama hawana mtazamo sawa na wao wa kisiasa. Kwa hivyo tunataka tukemee vikali tukio la leo. Ni jambo la kuvunja moyo sana, na habari ambazo tunapata ni kwamba hawa vijana ambao wamemshambulia Mheshimiwa Osotsi wanajulikana pale Kisumu. Wanajulikana, yule ambaye ni mfadhili wao anajulikana, na kwa sababu tunajua serikali hii ni serikali ya kudhulumu watu, serikali ambayo hawezi kutenda haki. Sisi tunajua kwamba hata hao vijana hata kama wanajulikana, hakuna haki ambayo itatendeka kwa ajili ya hiki kitendo ambacho kimefanyika leo. Kwa hivyo tunataka kuwaambia polisi wasijifanye hawajui hawa vijana, wasijifanye hawajui hawa vijana na wasijifanye hawajui ni kina nani wamewatuma. Mji wa Kisumu ni mji wa kimataifa, ni mji ambao lazima sisi sote tuwe tunajihisi kwamba tunaweza kuwa pale, tunaweza kufanya mambo yetu pale. Mkenya yoyote hata awe na maoni gani kuhusu siasa za Kenya, anaruhusiwa kuwa katika eneo lolote la Kenya na ili kuweza kueneza mambo yake. Kwa hivyo mimi yangu ni kutoa tu pole kwa Mheshimiwa Osotsi kwa yale ambayo yamempata leo. Hakuna makosa ambayo Mheshimiwa Osotsi amefanya.
Hakuna kitu ambacho amefanya ili ku deserve yale mambo ambayo yamefanyika hii leo, na niwashukuru wa viongozi wote ambao wamekuja hapa kusimama na Mheshimiwa Osotsi na wengi wengine ambao mtawaona hapa kesho wakimtembelea. Madaktari wake wametuhakikishia kwamba ingawaje ameumizwa vibaya, yuko katika hali ambayo wanaita he is in a stable condition. Wataendelea kumtibu na watu wa Vihiga wajue kwamba seneta wao yuko katika hali nzuri. Kwa hivyo nataka nimkaribishe tu ndugu yetu mmoja yuko hapa, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na yeye aseme jambo kuhusu swala hili, lakini kuu zaidi ni kwamba sisi wanalinda mwananchi, hakuna kitu itatutisha bwana, mtatuua sisi wote. Hata hiyo Kisumu tunaenda, in fact tunataka tuzungumze tukimaliza Nakuru, sasa tukuje Kisumu. Kama wanataka kutuangamiza sisi wote wajaribu kutuangamiza, kwa sababu Kenya ni huru bana, Kenya ni huru. Wewe sema yako, ukimaliza mwingine aseme yake, lakini hatuwezi kuwa katika mandhari ya siasa ambayo eti ukizungumza kitu unaweza kuvamiwa na magenge ya majambazi hata ukiwa katika starehe zako, unanielewa? So nataka niwaombe wakazi wa Kisumu, kwa sababu kuna watu ambao naona ni kama wanataka kuwachafulia jina. Mi najua wakazi wa Kisumu, nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM miaka 9 bwana. Hakuna siku nimevamiwa Kisumu mimi, hata katika hiyo eneo la Java hiyo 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 moja ya hapo Acacia, hakuna siku watu wa Kisumu. In fact ukitoka pale wanakusalimia, mnazungumza, mnaenda. Watu wa Kisumu ni watu wa amani. Kuna mtu tu mmoja ambaye anajaribu kuharibia eneo zima la Kisumu na Luo Nyanza sifa kwa kuandaa haya magenge ya vijana kuweza kuwashambulia watu ambao anaona kana kwamba hawana maoni sawa na yeye. Na sisi tunaomba wakazi wa Kisumu, sisi ambavyo tunawalinda nyinyi wananchi, na nyinyi mtulinde, na nyinyi mtulinde. Sisi hatuna uwezo wa kuweza kuzuia matokeo kama haya, lakini wananchi wa Kisumu wenyewe wajue kwamba hawa viongozi wote na wanalinda mwananchi, hatuna ubaya na mtu yoyote, tunawapenda na sisi tunajua mnatupenda, lakini wale wachache ambao wanajaribu kuweka nyufa kati yetu na nyinyi, tuwakataze, tuwaambie siasa kama hizo zilipitwa na wakati. Nataka nichukue fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa na yeye azungumze jambo moja.
Vihiga Senator Osotsi was attacked at a coffee house. I have been trying to look for reasons mbona alikuwa attacked. With this drama and the rubbish that leads it, we could say wamepitana mahali na mtu. And I would also like to ask, was the attack personal? Haieleweki. The way these people were hitting that man. Now he was taken to hospital. He's been uplifted to Nairobi for more treatment. The man is hurt.